Zangu, maombi ni msingi wa kila jamii inayotafuta baraka, hekima na mafanikio ya kweli. Hivyo basi, haya tuliyofanya leo ni mambo mema ambayo yametukaribisha karibu na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuzitaka radhi zake kwa yale yote ambayo yako mbele yetu. Lakini pia nikinukuu Biblia, Mambo ya Nyakati inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa ajili yangu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Pia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika, nadhani ni sura au ni aya ya 40 na 60, aduun astajib lakum, niombeni nanyi mtajibiwa au nitawajibuni. Sasa katika vitabu vyote hivi nilivyovisema, nazungumzia swala la maombi kuwa ni njia pekee ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu katika kutusaidia kwa yale tunayoyaomba. Niendelee kuwaomba na kuwasisitiza kwamba mwaka huu tunataraji kuwa na uchaguzi mkuu ambao utatuwezesha kumchagua rais, makamu wake, wabunge na waheshimiwa madiwani. Na kama mnavyojua, uchaguzi ni tukio la kidemokrasia, lakini pia linaweza kuwa ni chanzo cha changamoto nyingi ambazo zinaweza kulipalaganyisha taifa letu. Hivyo leo hii tumesimama kama watu wa Mungu kuombea uchaguzi huu uwe wa amani, haki na huru. Tuombe vyombo vyetu vya uchaguzi vifanye kazi kwa weledi na uadilifu, lakini pia tuombe wagombea wawe na nia njema na moyo wa kushindana kwa hoja, sio kwa matusi au rushwa au uchochezi.
Sasa tukio hili limetuweka pamoja sisi kama wanadudu, na kama maandiko yanavyosema.